Na msianze kuwawekea mazingira magumu ya kumiliki ardhi. Usimpeleke mwekezaji akaseme na mwenyekiti wa kijiji, wataelewana vipi? Hao hawezi kuelewana. Nenda kaseme wewe kwa mwenyekiti wa kijiji, mkurugenzi, alafu wewe uje umwambie bwana yule nishamalizana naye, nenda kuna ekari 20 za kujenga hoteli pale. Kwa hiyo kama ni madini, kama ni TRA, kama ni mkurugenzi wangu, kama ni nini, tukipata mashtaka kwamba huyu mtu ni openly anti-investment, tutamuomba atupishe. Of course siku hizi lazima kufanya utafiti kidogo wa ziada, maana inawezekana mmekosana kwa mengine, unakuja kumwambia mkuu wa mkoa kwamba huyu hapendi uwekezaji, kumbe nyinyi mmegombana kwenye mambo yenu ya mitaani. Keep an open mind. Na mimi nakuombeni njooni Morogoro, keep an open mind. Nimesema madini, support services za SGR, TANAPA and tourism and support elements zote hizo. Kilimo ndio usiseme, mifugo brand new. Kwa hiyo when Tanzania is politically stable, your investments are secured. And that is where we come in and we thank God, na tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunamuombea uhai Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuiweka nchi hii kwenye amani na utulivu ili na sisi tutengeneze hela zetu kimya barabara. And that is a fact. Kwa hiyo msikae mkaingia kwenye maneno ya when we are peaceful we make money. That's how it is. And we have stability. When we have stability we make money. Tukiwa na utulivu tunatengeneza pesa. Na wote tunanufaika.
Mkoa wa Morogoro ni moja ya mikoa ya kanda ya kati yenye miradi mingi iliyosajiliwa TIC. Mathalani, kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka jana Disemba, kituo kimesajili jumla ya miradi 314 yenye thamani ya bilioni dola 4.084 iliyotakiwa kutoa ajira 97,832. Miradi hii ipo katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, habari na utangazaji, ujenzi, majengo ya biashara, miundombinu, nishati, rasilimali watu, elimu, viwanda, madini na petroli, mali asili, huduma, utalii na usafirishaji. Miongoni mwa sekta ambazo zimeongoza kwa mkoa wa Morogoro, sekta tano kwa miradi hii 314, moja ni kilimo miradi 103, viwanda miradi 84, utalii miradi 64, usafirishaji miradi 28 na ujenzi wa majengo miradi 16.
Wa mkoa mwenyewe wa Morogoro ameweza kueleza fursa nyingi sana ambazo ziko katika huu mkoa wa Morogoro. Sasa sisi kama kiunganishi, kwa kuwa fursa sasa tumeshaambiwa, sisi kama kituo tunaweza kusajili wale wawekezaji wote ambao wanataka kuwekeza hapa Morogoro. Kwa hiyo kama kituo tunatoa cheti cha vivutio, inaitwa Certificate of Incentive. Kwa kuwa na cheti chetu cha uwekezaji chini ya TIC, mwekezaji ananufaika na faida mbalimbali za kikodi na zisizo za kikodi.